Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze lugha moja kuhusiana na taarifa za kimichezo. Mimi naitwa nahodha mstaarabu pana kudimba Jacob Mlai. Ili VOT Media tumechangamka mara zote, na wakati huu nikupe taarifa kutoka katika moja ya zile ligi tano bora zaidi ulimwenguni ama kule barani Ulaya. Naizungumzia ligi ya Bundesliga ambapo kuna taarifa pia mchezo ambao ulikuwa ufanyike siku ya hivi leo kati ya Mainz 05 dhidi ya Union Berlin umeshindwa kufanyika, na kubwa zaidi kule barani Ulaya kipindi hiki imekuwa ni kipindi cha barafu na mchezo umeshindwa kufanyika kutokana na kwamba wenyeji wa mchezo kwa maana ya klabu ya Mainz wamethibitisha kwamba uwanja wao huwezi kutumika kutokana na wingu kubwa na barafu ambayo imetanda hasa katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Mewa Arena, uwanja ambao kimsingi unaweza kuingiza mashabiki 34,000 wakiwa wameketi. Kwa hiyo mchezo huo umeshindwa kufanyika, na taarifa kutoka ndani ya shirikisho la soka la Ujerumani, TFF ya Ujerumani kule, ni kwamba bado mchezo huo haujapangiwa tarehe nyingine ya mchezo kwenda kufanyika. Union Berlin mpaka hivi sasa wako nafasi ya 15 kwenye msimamo wakiwa na alama zao 14, wakifuatiwa na Mainz 05 walioko nafasi ya 16 na alama zao 11 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mechi imeshindwa kuchezeka. Kubwa ni barafu kama ambavyo unatizama kwenye picha hapo, namna ambavyo barafu imekuwa kubwa sana pale katika uwanja wa nyumbani wa Mainz 05 ambao watakuwa wenyeji wa mchezo Mainz dhidi ya Union Berlin. Na tarehe rasmi ya mchezo huo mara baada ya kuahirishwa na ulikuwa ufanyike siku ya hivi leo bado haijawekwa bayana, lakini kumbuka kwamba hii ni mechi ya pili ambayo imeahirishwa kwenye ligi ya Ujerumani kwa maana Bundesliga, na ambayo zaidi mechi zote mbili zimehusisha Union Berlin. Umeelewa vizuri bana? Yaani mechi zote mbili ambazo zimeahirishwa pale Ujerumani zimehusisha Union Berlin, na mechi zote mbili pia Union Berlin alikuwa ni mgeni katika mchezo husika, kwa maana kwamba yeye ndo alikuwa anasafiri kuelekea kwenye mchezo huo. Mchezo dhidi ya Bayern Munich dhidi ya Union Berlin nao pia uliahirishwa mwezi uliopita kutokea katika uwanja wa Allianz Arena pale Munich, jiji la Munich, na mchezo huo utafanyika Jumatano wiki inayokuja, na ulikuwa mchezo wa kwanza wa Bundesliga kuahirishwa kutokana na barafu kuwa nyingi katika eneo la uwanja. Kwa hiyo mechi hii ni ya pili kuahirishwa na mechi zote mbili zimehusisha Union Berlin dhidi ya Bayern Munich, lakini pia Union Berlin dhidi ya Mainz 05, mchezo ambao ulikuwa ufanyika siku ya hivi leo. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, hii ni taarifa pia ya kimichezo kutoka pale nchini Ujerumani ambayo kimsingi nimekusogezea. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa kutani on notification. Asante, wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.